Usiku wa vitasa Mlimani City jijini Dar es Salaam ndicho ambacho tunaendelea kukuletea taarifa katika mwendelezo wa habari zetu za kimichezo. Mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo, tuko hapa Mlimani City kukuletea mbilinge mbilinge za michuano ya ndondi ama mapambano ya ngumi jijini Dar es Salaam ambayo inaendelea hivi leo. Usiku wa vitasa unaendelea kukipiga hapa Mlimani City Dar es Salaam katika mapambano tofauti tofauti ya ndani na yale ya kimataifa, lakini lile main card kwa siku hii ya leo ni Selemani King Kidunda, lakini pia watapambana wengine wengi akiwemo Mfaume Mfaume katika kuonyesha umwambo wao kwenye mchezo wa ndondi ama mchezo wa masumbwi nchini Tanzania. Leo ni Juni 30 mwaka 2023. Tunakwenda kuhitimisha mwezi wa sita, mwezi mahususi katika kuugawa na kuukata mwaka 2023. Tumehitimisha ratiba mbalimbali za mchezo wa mpira wa miguu, lakini sasa ni zamu ya mchezo wa masumbwi. Ni miongoni mwa michezo ambayo tangu wadau waanze kuweka mkono katika mwendelezo ama katika kuipa hamasa mchezo huo, umekuwa na amsha kubwa sana nchini Tanzania, mchezo wa ngumi maarufu kama vitasa. Azam Media Limited na wadau wengine mbalimbali ambao wameendelea kushikilia mchezo wa ngumi na kufanya walau kwa nchini Tanzania mambo yanakuwa mazuri. Hapa wakati huu pambano la kwanza zaidi linaendelea na bado liko katika raundi yake ya nne. Baada ya kutamatika kwa pambano hilo, basi tupata kufahamu mabondia wote wazungumza nini, yule aliyoshinda na yule aliyoshindwa, wote wanaweza kuzungumza, tunaweza kuzungumza nao na kupata walau feelings zao baada ya pambano, lakini pia kuweza kufahamu nini ambacho wanakiona kwenye mchezo wa ngumi. Hii ni taarifa za awali, ripoti na habari mbalimbali kukutokea hapa Mlimani City kwa ajili tu ya kuhabarisha kwamba tuko hapa kukuletea kila kinachoendelea katika usiku wa vitasa jijini Dar es Salaam, na tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kilichoandaliwa basi kinakufikia popote pale ulipo. Nikumbushe tu kwamba wewe ndio mara yako ya kwanza tunaungana, basi usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanajipatia taarifa zetu pindi ambapo tunazogeza kiganjani mwako. Lakini hivi ndivyo ambavyo tunashuhudia Vitasa Fight Night Juni 30 ambayo inaanza Juni 30, lakini ulivyo mchezo wa mpira wa miguu unamalizika Julai mosi. Tutamaliza kesho hapa kwa sababu mapambano yako ya kutosha kweli kweli. Nimekuambia kwamba Selemani King Kidunda, lakini Mfaume Mfaume pia ni miongoni, mapafu ya mbwa ni miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni hivi leo hapa kwenda wanakwenda kupambana kwa ukali wa aina yake na kuonyesha mchezo wa masumbwi nchi Tanzania. Wako mabondia mbalimbali akiwemo Nkululeko Mkongo kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Wote hao wako hapa kupambana kuona namna gani ambavyo kila kitu kitakuwa sawa bin sawia. Tusubiri tuone ile ari, nguvu na ukubwa wa mchezo wa masumbwi nchini Tanzania unapokwenda kutawala na kuonyeshwa leo katika usiku wa vitasa hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, salia hapo hapo na kuletea taarifa, ripoti na habari kutokea hapa Mlimani City.
Mwisho wa round ya nne.